Ujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ambapo upo. Hii ni AckySportGazette na yangu majina ni Aucland Mudu, nakukaribisha katika mwendelezo wa zile updates pamoja na habari nyingi za kimichezo ambazo tunakuwa tunazijadili hapa mara kwa mara, na utakuwa umefanya jambo poa na la maana sana kama utaanza kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu hii ili uendelee kuwa mwanafamilia na wa kwanza basi kwenda kuzitazama zile updates na habari nyingi ambazo tunaziweka hapa katika channel yetu hii. Na bado tupo katika tambo na shughuli nyingi za kuhusu usajili ambao unaendelea ulimwenguni kote, ikiwa tunafahamu kwamba dirisha la usajili kabla ya msimu huu kuanza katika majira ya joto limekwisha kufungwa miezi kadhaa iliyopita, lakini tunatarajia dirisha hili kufunguliwa tena mwezi Januari mwaka 2023, na bado tetesi zinaendelea kuwa nyingi, na hapa nimeona nikusogezee hii kubwa ya kumhusu Christopher Nkunku, nyota wa klabu ya RB Leipzig ambaye anafahamika kwa jina la Christopher Nkunku mwenye umri wa miaka 24 na raia wa kule Ufaransa, ambaye aliwahi pia kuitumikia klabu ya PSG tangu mwaka 2017 hadi kufikia mwaka 2019 pale ambapo alijiunga sasa na hiyo klabu ya RB Leipzig, ambapo akiwa huko PSG alifanikiwa kucheza michezo zaidi ya 122 na hata kufunga zaidi ya mabao 25 na hata kucheza michezo 18 jumla kwenye timu ya taifa ya Ufaransa, ukianzia zile Ufaransa under 19 hadi ile ya wakubwa. Akiwa hapo RB Leipzig amecheza michezo zaidi ya 147 mpaka sasa na kufanikiwa kufumania nyavu zaidi ya mara 53. Nkunku ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi tofauti dimbani kwenye eneo la ushambuliaji ikiwemo nafasi ya striker ile ya ushambuliaji pale juu kabisa, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama left ama right wing pamoja na central attacking midfielder. Inatajwa kwamba alifanyiwa vipimo vya afya vya siri sana na klabu ya mabingwa wa dunia kwa sasa Chelsea FC wiki chache zilizopita mwezi huu Septemba, kama ilivyofafanuliwa vyema na kituo cha habari cha The Build, ambapo taarifa hiyo imeeleza ya kwamba klabu ya Chelsea wanataka kuwa na kasi zaidi kwenye mkataba huo wa juu, na hivyo Nkunku alikuwa na sehemu ya kwanza ya vipimo vya afya huko Frankfurt nchini Ujerumani na wafanyakazi wa klabu yake hiyo ya RB, lakini pia huko shughuli hiyo ikihudhuriwa vema pia na daktari mwakilishi kutoka klabu hiyo ya Chelsea ambayo ndio ina mpango wa kumsajili nyota huyo. Lakini mengi yakiendelea kutajwa na kuzungumzwa juu yake kwamba kuna pendekezo kubwa la mkataba wa muda mrefu ambalo limetumwa kwa kambi ya timu yake hiyo ya RB Leipzig, ambapo ndio hapo ambapo anaitumikia huyo Christopher Nkunku ili kujadili vipengele na maelezo ya uwezekano wa kuhama na hata Chelsea kumsajili kwenye majira ya joto kipindi cha usajili mwezi Juni mwaka 2023, ambapo hapo tunafahamu msimu huu ambao ni wa 2022-2023 utakuwa umemalizika rasmi, na hapo klabu zitaruhusiwa kusajili upya katika dirisha kubwa la majira ya joto mwezi huu Juni mwaka 2023. Usisahau hapo tutakuwa tayari tumeshampata bingwa wa UEFA Champions League. Lakini ikiwa bado makubaliano hayajakamilika ama kufikia tamati kwa asilimia 100 kati ya klabu ya Chelsea pamoja na RB Leipzig, sasa inajadiliwa kwamba klabu hiyo ya RB Leipzig wanajadili zaidi kuhusu ada ya uhamisho wa Christopher Nkunku ambayo mpaka sasa inatajwa kufikia dau la euro milioni 60 ambayo ina kifungu cha kutolewa kwa mchezaji huyo ambacho kitapatikana huo mwezi Juni mwaka 2023, au kama kutakuwa kuna muundo tofauti wa mkataba ambao utajadiliwa kama itatokea mabadiliko yoyote kati ya klabu hizi mbili, yani Chelsea pamoja na RB Leipzig pamoja na mchezaji mwenyewe Christopher Nkunku. Kocha mpya wa klabu ya Chelsea Graham Potter pamoja na mmiliki pamoja na mwenyekiti wa klabu hiyo ya Chelsea Todd Boehly na wamiliki wengine wana nafasi kubwa ya kuendelea kujadili juu ya kipengele ama vipengele vya mkataba wa kumnasa Christopher Nkunku pamoja na wachezaji wengine. Kocha Graham Potter ana nafasi nzuri ya kuendelea kushinikiza hayo pamoja na lile la Harry Kane ambayo tuliliona na wachezaji wengine wengi ili kuzidi kuimarisha kikosi chake hicho, ambaye ni kocha mpya tangu kuenguliwa kwa kocha Thomas Tuchel. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo utaendelea kuyapata katika YouTube channel yetu hii ya Aucland Mudu, kama utasubscribe ili uwe familia moja na sisi. Asante kwa sasa, usiache kufuatilia channel yetu hii kwa habari nyingine nyingi ambazo zitaendelea kukujia hapa. Hii ni AckySportGazette. Asante kwa sasa na kwa heri.